Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kama mahakama nitaongelea pande mbili, ikiwa ni mahakama ya wilaya, lakini pia tunatambua kwamba kuna mahakama ya watoto, yani juvenile court. Kwetu sisi mkakati ambao tumeweka ni kwamba tunazipa kipaumbele kesi za namna hii, yani za ukatili wa kijinsia. Tunazipaje kipaumbele? Kwa mfano kwa mwezi uliopita, ikiwa ni mwezi wa 4, tulikuwa tuna session maalum kwa ajili ya kesi za namna hii. Tunafanya session ili kuhakikisha kwamba hizi kesi zinapofika mahakamani hazikai kwa muda mrefu, zinafika, zinasikilizwa na hatimaye maamuzi yanatolewa kwa wakati. Kwa maneno mengine ni kwamba tunazipa priority ama kipaumbele. Tukiachana na hii mahakama ya wilaya, tunayo mahakama ya watoto, yani juvenile court, ambayo imekuwa established na sheria ya mtoto. Na mahakama hii inakaa kwa siku ya Alhamisi, kwa kila siku ya Alhamisi ya wiki. Ni nini kinafanyika sasa? Ili kuhakikisha kwamba tunatatua hizi kesi za ukatili, tunatengeneza mazingira rafiki kwa mtoto ambaye ni victim. Mazingira rafiki ikiwa ni pamoja na mtoto anapofikishwa mahakamani, kwanza haitwi mshtakiwa, tunamwita mtoto, ingawa mara chache sana kuna ile kujisahau tunamwita mshtakiwa, tunamwita mtoto, na kwa kuwa anakuwa ni mtoto kweli. Lakini pia kuna sit arrangement, na vile vile hizi kesi haziwezi kuendelea kusikilizwa kwa hatua yoyote mpaka awepo afisa ustawi wa jamii, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Afisa ustawi wa jamii anahusika pale kesi inapoingia mahakamani kwetu sisi mpaka inapomalizika, yani kufikia uamuzi. Afisa ustawi anashirikiana na mahakama katika kuhakikisha yule mtoto anajisikia anapata amani anapokuwa mahakamani, yaani kumuongoza. Lakini pia mtoto anaruhusiwa kuwasiliana na afisa ustawi wa jamii muda wote wa kesi pale inapokuwa inaendelea mahakamani. Na vile vile mtoto anapewa nafasi ya kukaa, hasimami, labda tu kama angependa yeye mwenyewe kusimama, pengine labda amechoka kukaa. Vile vile huyu mtoto, lugha inayotumika kwa mtoto ni lugha ambayo ni rafiki, ikiwa ni pamoja na kueleweshwa pale anapokuwa hajaelewa, kwa sababu kuna misamiati ya sheria pengine hajaelewa ama lugha iliyotumika haijaeleweka. Na hizi kesi zinaendeshwa kwa Kiswahili, nikimaanisha kwamba lugha tunayotumia kuongea ni ya Kiswahili, ingawa kurekodi ni lugha ya Kiingereza. Na mtoto kama anaruhusiwa kuwa na wakili kama pale tu ana uwezo wa kuwa na wakili, na kama hana wakili, mzazi wa mtoto ama ndugu anaruhusiwa kuwepo mahakamani pale kesi inapokuwa inaendelea kusikilizwa. Vile vile kesi hizi zinasikilizwa in chamber, yani hatusikilizi kesi mahakama ya wazi, na hii vile vile ni kwa mujibu wa sheria. Na pale mtoto anapofikishwa mahakamani kwa kosa la jinai, tunajitahidi sana, ikiwa ni pamoja na kuweka masharti ya dhamana ambayo ni rahisi, ili kuweza kumrahisishia mtoto kupata dhamana. Nikimaanisha kwamba kwa makosa mengine ya watu wazima masharti yanaweza yakawa yako tough kidogo, lakini kwa huyu mtoto masharti yanakuwa ni mepesi na huwa tunampa muda. Na kama akikosa kabisa, yani hana mdhamini, ikalazimika basi aende mahabusu, huwa tuna consider kwamba kama kesi ipo leo basi hata irudi kesho yake ili mtoto aweze kupata dhamana kwa yale makosa ambayo ni ya kudhaminika, kwa sababu kuna yale makosa ambayo hayana dhamana, hayo yanakuwa sasa sheria inatufunga. Lakini pia Kesi za namna hii za ukatili kama nilivyokwisha kusema tumezipa kipaumbele ikiwa ni session, yani zisikilizwe mfululizo ili ziweze kutoka mahakamani, na hii inajumuisha pia kesi za watoto ambao wanakuwa ni victim, vile vile kesi zao hazikai muda mrefu mahakamani. Na hivi karibuni upande wa mashtaka wamejitahidi in such a way kwamba wana uwezo wa kufika siku hiyo na victim na shahidi, angalau mashahidi wawili watatu. Kwa hiyo kesi ikaja kwa ajili ya hoja za awali, ikaingia kwenye kusikilizwa, na kama itaahirishwa basi itaahirishwa kwa siku kadhaa ili kuweza kufikia uamuzi kwa haraka. Lakini pamoja na yote haya bado niseme kwa muda huu tumekuwa na mafanikio machache, lakini kwetu sisi tunaona ni mafanikio. Kwanza kabisa, kesi za ukatili hazikai muda mrefu mahakamani kama nilivyokwisha kusema. Kinyume na hapo awali, kesi zilikuwa zinakaa muda mrefu sana, lakini kwa sasa angalau trend inavyokwenda ni kwamba hizi kesi hazikai sana mahakamani. Na hii imetokana na uelewa kidogo umeongezeka, watu wametambua haki zao kwamba ili haki ionekane imetendeka na ipatikane, basi kesi inabidi zipelekwe mahakamani. Sambamba na hilo, tunazo changamoto ambazo zimekuwepo na labda kwa kikao hiki tutaendelea kujadiliana ni kwa namna gani zinaweza zikapata ufumbuzi. Mara nyingi tunajua kwamba kesi za namna hii zina involve ndugu. Kwa mfano, kama ni ukatili wa kijinsia, tuongelee labda ukeketaji, utakuta labda victim ni mtoto aliyehusika, yani mshtakiwa labda ni baba au ni mama au shangazi au mjomba. Kwa kesi za namna hii wazazi ama ndugu hawatoi ushirikiano pale zinapokuwa mahakamani, nikimaanisha kwamba mashahidi hawafiki kwa wakati, na kama watafika basi hawatatoa ushahidi kama inavyotakiwa, na hivyo kupotosha ushahidi, hatimaye badala ya victim kupata haki yake, mwisho wa siku inabidi kumwachilia huru yule mshtakiwa. Kwa hiyo mshtakiwa haachiliwi huru kwamba kutenda kosa, ila kwa sababu sisi tunazingatia ushahidi pamoja na sheria inasemaje, mwisho wa siku tunaishia kumwachilia huru. Lakini vile vile hawa watoto bado hawako huru sana kutoa ushahidi, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema ni ndugu wanaokuwepo pale mahakamani. Mtoto akiangalia hivi, hapo kuna baba ndio mshtakiwa ama ni shangazi. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kuongea kile kitu kinachotakiwa kuongelewa, yani ukweli, bado atapindisha ushahidi, ni undugu. Zaidi pia kuna ambao wanatishiwa kwamba ukienda kutoa ushahidi itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo wanakuwa hawana uhuru sana wanapokuwa mahakamani. Lakini wazazi bado wana tendency ya kuficha watoto. Atafika siku ya kwanza, kama nilivyokwisha kusema, atafika siku ya kwanza pale kesi itakapoahirishwa, basi ushirikiano haupo, watarudi nyumbani, familia zile zitaungana, wataconspire na mwisho wa siku hawatafika mahakamani. Zaidi na watoto wenyewe hawatoi ushirikiano. Sio tu watoto, hata kama ni mama amefanyiwa ukatili na aliyemfanyia ukatili ni mume wake, akiangalia mume wangu akienda jela, mimi nitabaki na nani kule nyumbani, na familia na watoto sita wanategemea, nitafanyaje? Kwa mwisho wa siku bado haji kuongea kile kinachotakiwa, na hiyo inapelekea ushahidi kuwa hafifu na hatimaye mshtakiwa kuachiliwa huru, na hivyo haki hata kuwa ameipata yule victim. Zaidi bado kama nilivyosema kwamba maafisa ustawi wanatusaidia sana pale wanapokuwa mahakamani, lakini kuna baadhi ya watoto niseme tu labda niseme ni jeuri au wamekuwa ni watoto ambao wameshindikana katika jamii. Mtoto anafika, especially wale watoto wenye umri wa miaka 15, 16, 17. Hawa watoto ni changamoto wanapokuwa mahakamani. Anafika akimwangalia victim, labda kesi ni ulawiti, I mean ni ubakaji, akimwangalia victim tayari alishakuwa na mahusiano. Na sisi tunasema kwa mujibu wa sheria, whether alihiari au hakuhiari Anaishia kusema sio huyu aliyenibaka, mimi sikubakwa na huyu, huyu hata simfahamu. Kwa sasa wewe kama hakimu unafanyaje? Kesi imeishia hapo. Hata mngeleta mashahidi, daktari akaprove kwamba mtoto alibakwa, mkaleta shahidi ambaye alishuhudia, lakini mwisho wa siku hakuna la kufanya, kwa sababu victim mwenyewe ndo anatakiwa atoe ushahidi ambao ni best evidence. Akishasema sio huyu, sisi kama mahakama tunafungwa, ushahidi unakuwa hujitoshelezi na hatimaye yule mtu hajapata haki yake. Na kama mtoto sio jeuri, basi ana aibu, kwa sababu kuna wale watoto ambao ni victim wana miaka 10, 9, ni mdogo. Sasa yale maneno kuyatamka mahakamani, of course ni in camera, lakini kidogo inamtia, anakosa amani ya kutamka yale maneno, namna alivyobakwa. Ama kama sio aibu, basi kule nje alikuwa ameongozwa vizuri, lakini pale anapofika mahakamani ana panic, kuna hali fulani anaipata. Na mimi kama hakimu niko partial, siwezi kusema hebu ilikuwaje, hebu sema ilivyokuwa. Kwa hiyo tunamwachia afisa ustawi, tunaahirisha, nenda nje, bembeleza mtoto, rudi ndani. Tukifanikiwa fine, lakini kuna wakati mwingine inakuwa changamoto kwetu.